Kuelekea mchezo wa mkondo wa pili wa Ligi ya Mabingwa Afrika kati ya Al Hilal dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili ya tarehe 16 mwezi huu wa 10 2022 katika dimba la Al Hilal kule Sudani majira ya saa 3 za usiku. Nimekuja kuzungumza na ofisa habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ally Kamwe aweze kutuambia maandalizi yakoje kuanza safari kuelekea kule Sudani kwenda kuwakabili Al Hilal. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Ally Kamwe, habari ya wewe?
Habari ya mimi nzuri kabisa. Vipi hali?
Salamu, umependeza na uzi wako kabisa mpya.
Hii ni special edition, ni toleo maalum kwa ajili ya kumwenzi baba yetu wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tunafahamu Oktoba 14 itakuwa imetimia miaka 23 tangu Mwalimu Nyerere aage dunia. Kwa hiyo klabu ya Young Africans kwa kutambua mengi mazuri ambayo hayati Julius Kambarage Nyerere aliyafanya kwenye michezo, lakini pia kwa klabu yetu tumetoa jezi maalum kwa ajili ya mashabiki na wanachama wetu, lakini pia watu wenye kumbukumbu nzuri na hayati Julius Kambarage Nyerere wazivae kuelekea Oktoba 14 kwa ajili ya kukumbuka na kuenzi mchango wake mkubwa kwenye michezo, lakini pia kwenye mambo ya kisiasa, kwenye mambo ya utawala na kila kitu. Kwa hiyo Mwalimu ni kioo cha kiongozi mzuri wa Afrika. Kwa hiyo Young Africans tunajivunia na tunaamini jezi hii ukiivaa inakukumbusha uzalendo, inakukumbusha kuipenda nchi yako, inakukumbusha kufanya vitu kwa passion kama ambavyo Young Africans tupo. Ni jezi kali. Tunajua watu wanasema kimya kimya hawezi kupaza sauti. Ni jezi kali. Yule mtaalamu anaitwa Sheria Ngoi, nafikiri palikuwa pana ushindani hapa katikati, lakini naona sasa wamekubali, unajua wamekubali.
Wamekubali kazi.
Watu wengine wanatengeneza jezi na Sheria Ngoi tayari gepu. Unajua uzuri wa vitu vya kiubunifu hivi vinahitaji muda tu, havihitaji maneno, ni muda tu, kazi nzuri itaonekana. Kwa hiyo Sheria Ngoi ameendelea kuprove kwamba yeye inapokuja swala la madesigner wa jezi Tanzania, kuna yeye alafu kuna madesigner wengine hapa chini ambao wao sasa huwa wakikuta jezi tu ina rangi ambazo zinaendana na timu wanachukua wanawavalisha watu. Lakini hichi kitu unaona mtu ameumiza kichwa. Yaani ukiangalia hii jezi watu wameumiza kichwa kuidesign, concept yake imetulia. Kwa hiyo tunashukuru kwa Sheria Ngoi, lakini pia tunaendelea kuenzi yale mema na mazuri ambayo hayati Julius Kambarage Nyerere ametuachia.
Hayati Julius Kambarage Nyerere aliacha mengi sana mazuri, kama vile wanayanga mkaamua kumwenzi kwa kutoa toleo la jezi mpya kali kama ambavyo umeweza kusema.
Kama ambavyo nimesema, wewe hauoni kama ni kali?
Ni kali na wewe kama si umesema jamani, kama ambavyo umesema basi sawa ni kali. Sawa, wa Tanzania unatamani kuwaona wote wakiwa na jezi hii, sio kwa wanayanga tu.
Tena hizi jezi ziko piece chache sana zimekuja. Ndio maana tunawaomba mashabiki na wanachama wa Young Africans wawe wa kwanza na wazinunue kwa haraka. Zitapatikana makao makuu ya klabu yetu, lakini kwenye maduka yote ya GSM Sports hizi jezi zipo. Utazipata kwa bei rafiki kabisa ya shilingi 40,000.
Utamani kuwaona na wengine ukata kwa mtani naye akaivai, kwa sababu si hayati Julius Kambarage Nyerere.
Shida sasa hii, ndio maana nimesema watu ambao wana mapenzi na yale mazuri ambayo hayati aliyafanya, unaweza ukavaa tu, kwa sababu muda wa mtu wao wa kutengeneza jezi haupo. Yaanze kudili na majinsi, aanze kudili na mikoba, aanze kudili na madela, juzi katoa sio nini. Kwa hiyo muda wa kutengeneza vitu kama hivi hakuna. Kwa hiyo ukiwa unasubiri, una hamu ya kuenzi mazuri ya hayati Julius Kambarage Nyerere, njoo uvae jezi ya Young Africans, jezi yenye quality, unakuwa una mwenzi vizuri. Lakini sasa ukisubiri klabu yako itoe, timu nyingine watu wao wa jezi kama nilivyokuambia, wana kazi ya kutengeneza mabuti, mara majinsi, mara mabegi, mara sijui makofia, mara nini. Na yule bwana adhibitiwe yule. Adhibitiwe, anapoelekea sio mbali.
Kwa nini?
Kuna siku hata akatengeneza mapazia, mashuka yule bwana anapoelekea.
Vunja bei huyo.
Sasa sijasema mimi. Nimesema katika timu nyingine.
Si ndo anahusika kutengeneza jezi za Simba?
Wachezaji wako wengi ndugu yangu. Prison wanavaa jezi za Silent Ocean huko. Polisi wanavaa jezi za Masita. Mbona umetaja mmoja? Tumesema timu nyingine ambazo
Mimi nimeona kwa majezi, majinzi, mikoba, singlet nimeziona kule kwa Vunja Bei bwana mimi.
wabunifu wao. Hapana. Wewe usinisemee bwana. Hivi na mikoba tayari?
Ya kubebea kwenye pochi tayari.
Ndio ipo. Naona ya mgongoni yale.
Mgongoni tayari. Basi hapa.
Sawa, Ally Kamwe, tuzungumzie sasa maandalizi kuelekea mchezo wenu wa mkondo wa pili wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal.
Young Africans maandalizi yanakwenda vizuri so far. Tumeshatoa taarifa ya safari kupitia kwenye platform zetu, Yanga app, website yetu, tumeshatoa taarifa ya safari. Timu itaondoka Jumamosi alfajiri saa 10 na itafika Sudan saa 5:45 asubuhi. Lakini Sudan na Tanzania tumepishana lisali moja. Sisi tuko mbele lisali moja. Kwa tukitua kule saa 5:45 asubuhi, Tanzania itakuwa saa 6:45. Timu itafika kule, ni msafara wa watu 52, tukiwa na wachezaji 25, tukiwa na watu 11 kutoka kwenye benchi la ufundi, lakini tuna viongozi na mashabiki ambao wanajumuika na timu kwenda Sudan. Tunasafiri na shirika la ndege la Ethiopia, kwao ni Dar es Salaam, Addis Ababa, Khartoum.
Wapo ambao walikuwa na hoja wanasema kwa nini imekuwa siku moja kabla ya mchezo? Kuna vitu gani ambavyo mmekuwa mmekwepa hapa? Kwa sababu kwenye mitandao kuna mengi yanazungumzwa. Kupitia wewe ofisa habari na mawasiliano, tujuze kwa nini imekuwa ni siku moja kabla ya mchezo?
Hiyo ni issue ya ndani sana ya club, ni management ilikaa ikapima faida na hasara za kuwahi, faida na hasara za kwenda siku moja kabla ya mchezo, na rais akiwa na kamati yake ya utendaji, of course tuna kamati pia ya mashindano, wakakubaliana kwa pamoja kwamba tukienda siku moja faida ni nyingi zaidi. Kwa hiyo kama taasisi imekubaliana hilo jambo, kwa nini sasa? Hizo ni sababu za ndani zaidi ambazo hauwezi uka share na watu wengine. Sisi Young Africans tunaamini tuna viongozi makini, tuna viongozi ambao wana nia njema na klabu yetu, wanatakia mema. Kwa hiyo wakiwa wanakaa wanapanga mipango kama hivi, wanapanga kwa ajili ya interest ya taasisi, kwa ajili ya interest ya Young Africans. Kwa hiyo tunaheshimu na naamini mashabiki na wanachama Young Africans wanaunga mkono viongozi wao, na hii safari tunaondoka tukiwa tuna imani kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwenye uwanja wa Al Hilal, na Yanga itarudi Jumatatu inshallah ikiwa na matokeo mazuri panapo uzima.
Kuelekea mchezo huo kuna mengi ambayo yanazungumzwa. Tumeona kwenye mitandao ya kijamii wapo wanaosema kwamba huenda huu mchezo ukachezwa bila kuonyeshwa kwenye television. Taarifa rasmi zikoje Ali?
Unajua, kwanza sisi kama Young Africans tulitamani sana vyombo vya habari vitusaidie kutoa elimu kwa mashabiki na wanachama wetu, lakini pia na wadau wa mpira, kuwaelewesha kanuni za CAF kwenye haki za matangazo kwenye hii michezo ya hatua ya awali. Kwenye hii michezo ya hatua ya awali, timu mwenyeji ndio anakuwa na mamlaka, anakuwa na rights za haki za matangazo. Anaweza akaamua wasionyeshe, anaweza akaamua waonyeshe. Ni yeye anachagua anachokihitaji. Kama Young Africans tulizungumza na media partners wetu Azam TV, tukaonyesha ile mechi. Ni sisi tuliamua. Tungeweza kufanya isionyeshwe na Al Hilal wasingelalamika popote pale. Kwa sisi kama taasisi hatutakiwi kufocus na maamuzi ya Al Hilal kwenye kuonyesha ule mchezo. Ila sasa tunatambua tuna mashabiki na wanachama wengi ambao watabakia Tanzania, ambao wanatamani kufuatilia mchezo au kuusikiliza. Kwa hiyo tukafanya jitihada za kuzungumza na media partners wetu ambao ni Azam TV, na of course mpaka asubuhi ya leo nimezungumza nao, bado wanasema mambo ni 50 kwa 50. Kwa hiyo bado kama club, kwa maana ya kuwaambia mashabiki wetu, na naamini kwa ukubwa wa Azam TV, brand ambayo inaaminika, brand kubwa Afrika, ikiwa wameshindwa kupata hiyo rights kwa sababu ya Al Hilal kukataa, sababu hakuna fedha ambayo wataisema Al Hilal, Azam TV kwa ukubwa ambao uko nao watashindwa kuitoa. Kwa hiyo kama itashindikana hiyo biashara ni kwa sababu tu wamekataa ule mchezo usionyeshwe. Kwa hiyo naamini Azam TV watatoa hiyo taarifa kwa watazamaji wao, na hao watazamaji naamini kwa asilimia kubwa watakuwa ni mashabiki wa Young Africans, watakuwa wamepata official statement ya Azam TV kwamba hii mechi inaonekana au haionekani. Lakini kwa sasa hivi kwa taarifa ambazo nilifanya jitihada kuzifuatilia, swali yamekuwa mengi. Kwa hiyo nikafuatilia na wakaniambia ni 50 kwa 50 mpaka asubuhi ya leo. Na wale mabwana kwenye hiyo 50 kwa 50 sio tu kuonyeshwa, hata kutangazwa, yani mechi hata isitangazwe kwenye redio. Yani ni mechi kama tunacheza shimoni, mkiibuka mna matokeo bana, vipi huko mnatoa matokeo. Yani hawataki hata kutangaza na redio. Lakini sasa sisi hatuwezi kufocus na mambo hayo. Sisi tuna focus na dakika 90 kwenye pitch. Nini kinakwenda kutokea uwanjani? Nini ambacho tunakwenda kukitoa Young Africans kwenye quality ambayo tuko nayo against Al Hilal. Kwa focus ya uongozi iko hapo.
Sisi hatufocus na wataonyesha, hawaonyeshi, wanatangaza, wasitangaze. Sisi tutacheza huo mchezo. Na kwa mashabiki wa Young Africans, kama itatokea mechi ikashindwa kuonekana, ikashindwa kutangazwa, wajue wana platform zao, wana Yanga app, wana website ya Young Africans, lakini pia tuna social platform zetu, Twitter, Instagram, tutatangaza, tutatoa update ya kila kinachoendelea. Yaani tutawapa update kwamba dakika ya 3 Mayele amegongesha mwamba tayari, tutakuwa tunaandika pale. Dakika ya 10 tayari Kisinda yupo kwenye box, refa kameza filimbi. Dakika ya 15 mashambulizi yatakuwa mengi, unajua. Tutashambulia sana.
Yaani kwa namna ambavyo mmejiandaa, unaona mashambulizi yatakuwa ni mengi sana.
Tutashambulia sana. Kwa hiyo bidi tutoe update kila muda kwamba sasa tumefika mara ngapi kwenye lango lao. Kwa hiyo kama itashindikana, kwa maana Azam TV mazungumzo ambayo wako nayo, tutatoa taarifa, lakini mashabiki wanachama Young Africans watapata update kupitia kwenye peji za Young Africans. Sisi kama watu wa idara tutakuwa tunawapa taarifa.
Umezungumzia pia katika safari yenu, kwa miongoni mwa ambao wataambatana na nyinyi viongozi pamoja na wachezaji ni pamoja na mashabiki. Vipi kama mashabiki kule hawataruhusiwa pia kuingia uwanjani? Itakuwa ni hasara kiupande wenu
Hapana, hapana, tusitengeneze hizo fikra. Yaani unajua ambacho mimi nawaambia watu, sisi na Al Hilal tuna ushindani wa dakika 90. Lakini Sudan na Tanzania ni mataifa yenye mahusiano mazuri. Ndio maana balozi wao alikuja kwenye mechi zetu tukazungumza naye, na sisi balozi wetu anatupokea kule Sudan. Kwa hiyo tusitengeneze dhana ya kuonyesha kwamba hakuna mahusiano mazuri. Tuna mahusiano mazuri na hata mashabiki wetu wataingia. Nilikuwa nazungumza na president akaniambia tayari kuna tiketi 100 kwa ajili ya Young Africans. Yaani sio kwa ajili ya mashabiki, kwa ajili ya sisi Young Africans tuna tiketi 100 za kuingia. Kwa sisi tukifika pale, mashabiki tuliokwenda nao, na tunaamini kuna Watanzania ambao wanaishi Sudan, kuna mashabiki na wanachama Young Africans ambao wako kule vyuoni wanasoma labda, tutawaorganize na tutakwenda kushangilia pamoja. Kwa hiyo hakuna hayo mambo sijui mashabiki watazuiliwa, hapana. Kwa mimi binafsi yangu sitaki kuzungumza uongo, hakuna hilo jambo. President wa hii club ameniambia kuna tiketi 100 kwa ajili yes, ambazo Al Hilal wameziandaa.
za kuingia uwanjani.
Sasa kauli ya president ni kauli ya mwisho kwenye taasisi. Mtu mwingine akisema mashabiki hawaingii hajui chochote. President wa club ameniambia afisa habari wake kwamba tuna tiketi 100, namna gani tuna mobilize Watanzania ambao wapo kule Sudan waje kwa pamoja, waje kuiangalia mechi. Kwa hiyo kama mtu anapata changamoto, sidhani kama itakuwa changamoto ya kihujuma. Ni changamoto kama inazotokea Dar es Salaam. Hata kwenye mechi zetu tu hizi za dabi ikija, kuna watu wanapata changamoto ya kuingia uwanjani. Wapo wengi, mtu anafika na tiketi yake, labda logistics za kuingia sio nzuri, tiketi imefanyaje, anapata. Sasa changamoto isihusishwe na hujuma, kwa sababu hata sisi huwa inatokea kwenye mechi zetu za nyumbani. Kwa hiyo naamini sisi tunakwenda kucheza na Al Hilal kwa kuzingatia ushindani wa kwenye pitch, na ndio Young Africans tunajiandaa kupambana na hilo.
Nini sasa kinaendelea kwenye timu kwa wakati huu, wakati mnasubiri safari?
Timu inaendelea na mazoezi. Tulikuwa na siku moja ya mapumziko kwa maana ya Jumapili baada ya mchezo. Jumatatu mwalimu akafungulia booster, tukaanza mazoezi na session mbili, tukaanzia gym asubuhi, jioni tukakwenda Avic Town. Baada ya hapo tumeendelea na mazoezi mpaka kufikia leo. Timu ina train na uwanja wa mazoezi ndio mahala pekee ambako mwalimu anapata nafasi ya kusahihisha katika yale ambayo yalikuwa labda ni mapungufu kwenye mchezo wa kwanza. Kwa sisi tunaheshimu programu yake na tunaamini tunaye mwalimu mkubwa, mwalimu mwenye uzoefu ambaye ataisaidia Young Africans kama ambavyo aliisaidia Young Africans kutoa mataji matatu msimu uliopita. Basi inshallah mwalimu huyu na wasaidizi wake watatusaidia Young Africans kupata ushindi pale Omdurman. Young Africans inakwenda kupambana, na ndio maana tunaambia mashabiki wetu, sisi tumeheshimu hisia zao, tumeheshimu maoni yao baada ya mchezo wa kwanza. Ule mchezo Young Africans hatukufungwa, lakini kwenye uhalisia wa mpira, kwenye mechi za knockout za nyumbani na ugenini, kila mtu anatamani ile home advantage, faida ya kucheza kwenye uwanja nyumbani. Sisi tulishindwa kuitumia tukapata sare, na ndio maana wameondoka wale mabwana, wameenda kule wakiwa na furaha. Kwa sisi tunajua kama walipata furaha wakiwa ugenini, sisi tukienda kupambana na Omdurman tuna nafasi pia si ya kurudi na furaha tukiwa hapa. Nitakukumbusha mchezo wa Under 23 wa timu yetu ya taifa ya Tanzania na wale Sudan Kusini ambao walipigwa Chamazi. Pale uliisha kwa matokeo ya sare au suluhu nafikiri. Wala Sudan waliondoka pale na furaha, wakawa wanashangilia, wakajua kwamba tayari wametumaliza. Lakini tukaenda tukawapiga kule kule goli 3. Kwa maana yake ni kwamba Kwenye football mifano ya mtu kupata sare nyumbani akaenda kushinda ugenini iko mingi. Kwa sisi tunaamini Young Africans kwa dua ambazo wanachama na mashabiki wetu wanaiombea kwa umoja na upendo wao, timu itaondoka Dar es Salaam ikiwa na morali na ari ya kwenda kupambana ili tupate ushindi kwenye mchezo wa Jumapili.
Kama kauli mbiu ambavyo unasema Yanga iwe jua iwe mvua, Young Africans lazima watinge hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa Afrika. Mkikaa wachezaji mnazungumza nao nini kikubwa kuhakikisha kwamba morali yao inakuwa juu kuelekea mchezo huu?
Nafikiri wachezaji wa Young Africans wote wanasikiliza vyombo vya habari, wanasoma mitandao ya kijamii, wanafuatilia pia interview nyewe mnazofanya na mashabiki, wamesikia hisia za mashabiki wa Young Africans. Hakuna motivation nyingine yoyote ya kuwa motivate zaidi ya kurudisha furaha kwa wale watu. Mashabiki wa Young Africans walivyowaita, waliitikia kwa wingi kuja Benjamin Mkapa. Na walivyoitikia kwa wingi wakawaomba washangilie kutoka dakika ya kwanza. Mashabiki wa Young Africans, mashabiki bora zaidi kwenye mpira wa Tanzania, wakaitikia wito wa wachezaji, wakaanza kushangilia dakika ya kwanza mpaka kipindi cha pili. Kwa hiyo ni jukumu sasa la wachezaji kuchukua zile hisia in a positive way, kwamba kuna wengine waliongea maneno yakawa makali zaidi na kila kitu, lakini tunajua mpira ulivyo na tunajua wachezaji ni professional, wana maarifa makubwa. Kwa hiyo wamechukua in a positive way yale ambayo ni ya kujenga, wameyachukua na wanakwenda kuyafanyia kazi. Yaani hakuna motivation nyingine yoyote, kwa sababu wanacheza kwa ajili ya kuwapa raha mashabiki wetu, na sisi viongozi tupo kwa ajili ya kuwasupport wachezaji wetu wawape raha mashabiki wetu. Kwa hiyo ilipotokea nafasi ya wao kukosa raha, japo wamepata raha kwa muda mrefu, lakini ni timu ya mchezo wa mpira wa miguu, mashabiki huwezi ukaambia mmefurahi sana hivi leo msifurahi. Hapana, sisi tunaheshimu hisia zao na wachezaji wako tayari kwenda kupambana. Kubwa ambalo wameliomba ni dua, waendelee kuwaombea, wawe salama kwenye uwanja mazoezi, wasafiri salama, wafike salama, na waendelee kuiombea timu yao, waendelee kuwaunga mkono, kwa sababu ni hawa hawa wanajeshi ambao waliwapa raha kwenye michezo takriban 42 ya ligi. Mashabiki wa Yanga wanafurahi tu, wanachukua mataji wanafurahi tu. Kwa hiyo wachezaji hawa hawa wana nafasi ya kuwapa raha tena. Kubwa ni kuwaombea na kuwapa imani na kuwapa morali kwamba inawezekana. Kwenye football hakuna msamiati haiwezekani. Inawezekana, na Young Africans tutataka kuprove kwa vitendo kwamba inawezekana. Kwa hiyo inshallah wachezaji wako tayari na tutakwenda kufanya vizuri Omdurman.
Matamanio ya wanayanga wengi wanataka kuona Yanga ikiwa inafika hatua ya makundi. Hata ukizungumza nao wanakuambia bwana, sisi tuingie hatua ya makundi. Mkiangalia sasa wachezaji lakini pia benchi la ufundi, wao tayari wao ukoje kwa kiasi?
Mashabiki wamesubiri muda mrefu sana kucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mara ya mwisho ni mwaka 1998, ni miaka 24 imepita. Yaani hapa tunaadhimisha miaka 23 ya kifo cha hayati Julius Kambarage Nyerere, lakini tuna miaka 4 Young Africans, miaka 24 Young Africans haijacheza hatua ya makundi. Kwa hiyo ni muda mrefu. Na huu ndio ukweli mchungu ambao inabidi sisi viongozi, benchi la ufundi, wachezaji tu ukabili. Kwa mashabiki wetu wanataka kuona timu ikicheza hatua ya makundi. Kwa hiyo effort zote ziwekwe pale. Focus yote iwe pale. Kila mtu afanye jukumu lake. Watu wakapambane, watu waonyeshe kwamba tuna deserve kucheza groups. Na inshallah mimi toka siku ya kwanza, toka mchezo wa kwanza, kauli yangu sijaibadilisha. Young Africans naamini kwenye quality ya wachezaji wangu. Naamini na wachezaji bora sana kwenye kikosi changu. Naamini na wachezaji ambao wanaweza kupata matokeo kwenye uwanja wowote. Ilikuwa ni siku mbaya tu kazini, sababu tumecreate nafasi nyingi Benjamin Mkapa. Ilikuwa ni siku mbaya kazini, zile nafasi hazikwenda kwenye wavu. Lakini kama zile nafasi zingekwenda, tungezungumza sasa goli 4, goli 5. Lakini ni mipango ya Mwenyezi Mungu na ndio uhalisia wa football, unaweza create nafasi nyingi ukafunga chache. Kwa hiyo ukienda mazoezi unakwenda kufanya mazoezi ya kuimprove kwenye kutumia hizo nafasi. Na ndio maana kila timu inafanya mazoezi. Chelsea, Liverpool katoka kumpiga mtu goli 7. Si ndio? Lakini usiniambie kwamba eti hawatafanya mazoezi wiki yote hii kwa sababu wamempa mtu goli 7. Wataenda uwanja mazoezi kwa sababu kwenye hizo goli 7 kuna vitu vya kuimprove ambavyo mwalimu anaamini tungekuwa makini tungefunga zaidi. Kwa hiyo mimi naamini tuna wachezaji wazuri. We have quality kwenye timu yetu. Good quality. Ni kwa Mwenyezi Mungu atuamshe salama. Na wale wachezaji wako tayari kwa ajili ya kuipambania Young Africans.
Hata mashabiki walivyoongea, whether walipitiliza walifanyaje, lakini hawa mashabiki wanawafanyia kazi, hawa wachezaji wanawafanyia kazi hawa mashabiki. Ndio mabosi wao, ndio watu ambao wanalipa viingilio vinazunguka kuwa mishahara yao. Kwa hiyo hawa wachezaji ambao wako Young Africans wanajituma kama wanavyojituma siku zote kwa ajili ya kuwapa raha hawa mashabiki wetu. Kwa hiyo ikitokea siku mambo hayajakwenda sawa, mashabiki wanataka kidogo wawe wavumilivu. Lakini hatuwaambii kwamba msiongee. Waongee na tunaheshimu hisia zao. Hata nimwambia president tuheshimu hisia za mashabiki. Wakipitiliza tuwaite bana, sasa hapa mmepitiliza. Sisi tumefurahi sana, lakini mechi hatujafungwa, tumepata sare. Kwa hizo hizi comment zenu mmepitiliza. Tutafuteni comment za kujenga ambazo hata Sure Boy akichukua simu yake akiangalia Mpenja TV anasoma, ana okay, mashabiki wanasema ni improve hichi. Mayele akiangalia anatakiwa ni improve hichi. Tuna opinion za kujenga, na hiyo ndio sifa ya Young Africans. Sisi ni timu ambayo tunaamini kwenye maoni na tunayafanyia kazi. Mara zote mashabiki wetu wana mahusiano mazuri na viongozi kwa sababu ya kuheshimu maoni yao. Sasa sare isitufanye tukasahau quality ambayo tuko nayo. Mimi naamini tuna quality, tuna mwalimu mzuri, na kama tutapata nafasi tutatumia vizuri hatumu, na inshallah timu yetu itakwenda kucheza group stage. Ni muda mrefu, lakini ni matumaini yangu kwamba huu ni msimu ambao tutacheza group stage, na naamini inshallah Mwenyezi Mungu anatujalia kwenda kufikia hayo malengo. Tukirudi Jumatatu basi turudi tukiwa tayari tuna tiketi ya kucheza hatua ya makundi inshallah.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.